Karibu ndani ya Mtu Poa Online TV. Hii ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zimejiri na zinazotarajiwa kujiri katika viunga vya kimichezo hapa nyumbani Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Bodi ya ligi imeweza kutoa takwimu ambazo zinaonyesha vilabu ambavyo vimeweza kuingiza mashabiki wengi uwanjani katika msimu uliomalizika pamoja na mapato ambayo wameweza kuyaingiza. Tukianzia namba 20 ni inashikwa na klabu ya Transit Camp ambayo yenyewe imeweza kuingiza mashabiki 115 pekee, huku namba 19 ikishikwa na Pamba FC ya pale Mwanza ikiwa imeingiza mashabiki 2498, wakati Namungo ikishika nafasi ya 18 ikiwa imeweza kuingiza mashabiki 10,758. Nafasi ya 17 Azam FC ikiwa imeweza kuingiza mashabiki 11,465, wakati Biashara United ikishika namba 16 ikiwa imeweza kuingiza mashabiki 13,868 pekee. KMC imeshika nafasi ya 15 ikiwa imeingiza mashabiki 15,703. Mtibwa ikiwa imeshika nafasi ya 14 imeingiza mashabiki 16,240, wakati Gwambina ikishika nafasi 13 ikiwa imeingiza mashabiki 16,536. Kagera Sugar nafasi ya 12 ikiwa imeingiza mashabiki 17,307, wakati Tanzania Prisons ikiwa imeshika nafasi ya 11 ikiwa imeingiza mashabiki 18,360, wakati Ruvu Shooting nafasi ya 10 ikiwa imeingiza mashabiki 18,930. EF ikiwa inashika nafasi ya 9 ikiwa imeingiza mashabiki 19,903, wakati Polisi Tanzania ikiwa imeshika nafasi ya 8 imeingiza jumla mashabiki 20,201, wakati Mbeya City ikiwa imeweza kushika nafasi ya 7 ikiwa imeingiza jumla mashabiki 20,298. Coastal Union nafasi ya 6 ikiwa imeingiza mashabiki 22,023 pekee. JKT Tanzania ikiwa imeshika nafasi ya 4 imeingiza mashabiki jumla 25,062, wakati Dodoma Jiji FC ikiwa imeshika nafasi ya 3 imeingiza jumla ya mashabiki 27,455, wakati nafasi ya pili ikiwa imeshikwa na mabingwa watetezi Simba Sports Club imeingiza jumla ya mashabiki 138,518 pekee. Nafasi ya kwanza ikiwa imeweza kushikwa na timu ya Dar es Salaam Young Africa. Watoto wa Jangwani hawa wameweza kuingiza mashabiki 141,681. Hiyo ndio klabu ambayo imeweza kushika nambari 1 katika kuingiza mashabiki wengi katika msimu uliomalizika, msimu wa mwaka 2020-2021. Klabu ya Yanga imeweza kuthibitisha kama kweli au ama hakika kweli klabu hii ina watu. Maoni yako yapo kuhusiana na takwimu hii inasemaje? Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Mtu Poa Online, kushare, kulike na kucomment. Utakuwa umeweza kufanya vitu vyema zaidi. Mimi ni Mtu Poa.